Mechi za ligi kuu ya FKF zilizoratibiwa kuchezwa wikendi hii zitaendelea kama ilivyopangwa, kulingana na afisa wa kamati ya mpito anayesimamia ligi na mashindano mbalimbali, Ali Amour. Kwingineko, maandalizi yote yamekamilika kabla ya fainali ya msururu wa gofu wa Johnnie Walker wikendi hii katika uwanja wa klabu cha Karen.
Afisa wa kamati ya mpito anayesimamia ligi na mashindano mbalimbali, Ali Amour, alisisitiza majukumu ya kamati hiyo ya kuendesha ligi hiyo ipasavyo, huku michuano hiyo ikitarajiwa kukamilika katika kipindi cha wiki 4 zijazo. Kinyang'anyiro hicho kwa sasa ni kati ya timu tatu: Kakamega Homeboys, mabingwa watetezi Tusker FC na Bandari. Bandari ambayo iliilemea Vihiga Bullets Jumapili iliyopita imepunguza alama kati yao na vinara Tusker na Kakamega Homeboys hadi alama 3 huku zikiwa zimesalia mechi 4 msimu huo ukamilike. Huku hayo yakijiri, maandalizi yote yamekamilika kabla ya fainali ya msururu wa gofu wa Johnnie Walker wikendi hii katika uwanja wa kilabu cha Karen. Michuano hiyo itaashiria kukamilika kwa kinyang'anyiro hicho kilichoanza Novemba mwaka 2021 huku zaidi ya wachezaji gofu 3,000 wakishiriki. Timu 25 zilizoshiriki michuano ya nusu fainali wiki iliyopita katika kilabu cha Muthaiga zitakabiliana kuwania ubingwa huo. Washindi watapata fursa ya kuzuru uwanja wa Gleneagles nchini Scotland. Kwingineko ni kuwa timu ya mpira wa wavu ya wanawake ya KCB itashiriki kwenye mashindano ya bara Afrika ya mpira wa wavu baina ya kilabu vya wanawake yatakayoanza tarehe 19 mwezi Mei hadi tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu. Kikosi hicho cha wachezaji 14 kilichoongozwa na Edith Wisa kitaondoka humu nchini kesho asubuhi huku akishiriki mchezo wao wa kwanza wikendi hii. Timu hiyo ambayo kwa sasa inaongoza ligi ya mchezo huo itaungana na timu nyingine za Kenya zikiwemo Kenya Prisons na Kenya Pipeline katika mashindano hayo. Mashindano ya mwaka huu yamevutia timu 13 barani Afrika. Wakati huo huo, timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande Shujaa itakuwa ikinuia kuboresha nafasi yake kwenye msururu wa dunia itakaposhiriki mkondo wa kwanza mjini Toulouse nchini Ufaransa. Timu hiyo ya taifa iliondoka humu nchini siku ya Jumanne kabla ya mkondo huo wa Toulouse wikendi hii. Shujaa itafungua kampeni yake ya kundi ba kwa mchuano dhidi ya mabingwa mara 4 Fiji kesho kabla ya kuchuana na wenyeji Ufaransa. Kenya chini ya ukufunzi wa kocha mpya Damien McRae itachuana Wales siku ya Jumamosi kwenye mechi yake ya mwisho ya makundi. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.